Kwa majina naitwa Ado Shaibu, katibu mkuu wa chama cha ACT Wazalendo. Tumekuja hapa kushiriki pamoja na viongozi wenzetu waandamizi wa vyama vingine katika tukio hili muhimu ambapo Tume Huru ya Taifa ya Uchaguzi imefanya mambo mawili muhimu sana. La kwanza imetupa mrejesho wa uandikishaji na la pili imetupa kalenda ya uchaguzi. Na yote haya mawili ni muhimu sana. Kupata takwimu za mwisho za uandikishaji inatusaidia vyama kujipanga katika mikakati yetu ya kutafuta ushindi, kwa sababu sasa kwa yakini tunajua idadi ya vituo vya kupigia kura, tunajua idadi ya wapiga kura. Kwa hiyo hili litatuwezesha tunapopanga mipango yetu ya ushindi katika kata, majimbo na urais, tujue tunahitaji kuwa na kura ngapi kuweza kufanikisha katika malengo yetu. Na hili la pili la kalenda ndio muhimu zaidi kwa sababu takriban vyama vyote vipo katika michakato ya ndani ya uteuzi wa wagombea, lakini kabla ya tukio la leo tulikuwa tunabahatisha tu, hatujui ni namna gani tutapanga ratiba zetu kuendana na ratiba ya Tume ya Taifa ya Uchaguzi. Sasa tunajua kwamba tarehe 9 ni mchakato wa urais utaanza, kwa hiyo tutapangilia ratiba zetu za ndani kuhakikisha tunakwenda na ratiba ile. Na kama tulivyoelezwa hapa, kuanzia tarehe 14 michakato ya udiwani na ubunge itaanza. Kwa hiyo ni faida kubwa. Kwa ujumla, leo ni kama ishara ya kwanza muhimu ya kwamba uchaguzi sasa unaanza rasmi, na kwa hiyo tunarudi katika vyama vyetu kuenda kujipanga na kuyafikia makundi muhimu hasa ya wanawake na vijana, kwa sababu takwimu zimetuonyesha kama ilivyokuwa kwa takwimu zilizopita, wanawake ni 50% na wanaume 49%.
Halo,
Kwa hiyo tunapaswa kuwashawishi kwa wingi.
bila shaka
Kwa hilo ndio naloweza kulisema kwa ujumla, na tunatarajia Tume ya Uchaguzi itaendeleza utamaduni huu wa kutushirikisha kwenye michakato mingine muhimu.
muko vyema. Kuna tangazo hapa ni muhimu sana.
Naam.
Sawa, kwenye chapisho tumeona Zitto Kabwe ameposti.
Tumeandaa chakula, kwa hiyo tunaomba tupite
Sasa sijui ni yeye kwamba atagombea urais. Je, kuna ukweli wowote kuthibitishia Tanzania?
Sisi michakato ya kuchukua fomu na kurejesha fomu katika chama cha ACT Wazalendo inaendelea, na mpaka hivi sasa ninavyozungumza wanachama wetu wawili wamejitokeza kuchukua fomu za urais.
mkono wangu wa kulia hapo, shuke chini, kuna buffet mbili. Karibuni sana kwa chakula. Karibuni kwa chakula.
Kiongozi wetu wa chama ndugu Doro Sem amechukua fomu na mwanachama mmoja ndugu Kalikawe amechukua fomu. Milango bado iko wazi kwa wanachama wengine ikiwemo ndugu Zitto Kabwe.
Karibuni sana kwa chakula. Chakula kimeandaliwa kwa ajili yetu.
Ninachofahamu ni kwamba yeye ametamka kwamba atagombea ubunge Kigoma mjini.
Naomba tushuke chini, nyuma yangu hapa kuna buffet mbili pale, basi tuweze kujenga mwili.
Ili la urais bado hajalileta katika ofisi, lakini milango iko wazi, na kwa sababu kipenga sasa kimepulizwa rasmi, na sisi tunaenda kujipanga. Tumepanga mkutano wetu mkuu wa uteuzi wa urais ufanyike tarehe 6 ya mwezi Agosti, na ukiona imo katika kalenda ya tume.
Jamani, kula ni muhimu,
Kwa hiyo tunaendelea na mipango yetu ya ndani.
kula ni muhimu.